Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na mtazamaji wa Mbengo TV, karibu sana. Leo nimekutana na moja kati ya mtu mashuhuri sana. Mimi binafsi naweza nikamuita mjomba. Of course ni mjomba. Tupo naye maeneo ya Serena Hotel na tunapiga story nyingi sana. Nikukaribishe tu mjomba kwanza, shikamoo.
Marhaba, ujambo binti yangu?
Mimi si jambo bwana, mzima.
Nimefurahi kukuona.
Maisha yanaendaje?
Yanaenda.
Naona harakati ni nyingi sana mjomba. Labda kuna watu ambao hawafahamu vizuri harakati zako, maisha jinsi ambavyo unaendesha. Wajulishe watu kupitia Mbengo TV. Naamini kabisa wewe ni baba wako, ni familia, lakini watu wanashangaa kuona jinsi ambavyo mjomba anatembea pekupeku bwana. Hii imekaaje mjomba?
Hii nafikiri nimeshaitolea maelezo mengi, lakini pia ni brand. Lakini pia ni kutengeneza mahusiano kati ya ardhi na mimi, na napokuwa sina viatu akili yangu inakuwa inachaji sana. Kwa hiyo, na kwa sababu nimeifanya kwa muda mrefu, kwa hiyo imekuwa ni kama sehemu yangu ya maisha. Haina mahusiano mengine yoyote, lakini pia ni health, ni afya kukanyaga chini. Hata wataalamu na tafiti mbalimbali zinaeleza kwamba kutembea bila viatu ni afya, lakini pia ni brand ambayo inanitambulisha mimi kama mjomba. Lakini kupitia Mbengo TV nataka niwaambie kwamba harakati zinaendelea. Nimetoka kwenye kampeni kubwa kabisa ya kitaifa, kampeni ya Nyumba ni Choo. Tumefanikiwa, tumepata mafanikio makubwa sana. Wakati naianza mwaka 2016, kaya ambazo zilikuwa zina vyoo zilikuwa ni asilimia 6.7 Tanzania nzima ambao wana vyoo, lakini kwa mapambano nimetembea kwenye halmashauri 140 mpaka juzi na mikoa ni 20. Kwa hiyo tumeweza kupunguza kaya zisizokuwa na vyoo kutoka hiyo asilimia mpaka kufikia asilimia 1.5. Kwa hiyo najiona kama nimekuwa sehemu ya mafanikio katika taifa letu la Tanzania. Lakini nimekuwa nikifanya activities mbalimbali za kijamii, kuelimisha, kuhamasisha mambo mbalimbali, lakini kikubwa ni kwamba kuna kazi nzuri ambayo nakwenda kuitoa hivi karibuni. Katika utaratibu wangu wa kutoa nyimbo moja kwa mwaka, basi nafikiri mwezi huu kama sio wiki inayokuja, basi mapema iwezekanavyo nitakuwa naachia hiyo ngoma hivi sasa.
Sawa mjomba, umekuwa na mashairi magumu sana kwenye ngoma zako. Ili mtu aelewe inabidi atumie akili ya ziada kuyaelewa hayo mashairi. Unatumia muda gani kuyaandika hayo mashairi?
Muda natumia huwezi kukadiria, ni mrefu, inategemea na mood ya wakati huo, lakini unaweza ukaandika ndani ya miezi 6, ngoma moja ya kati ya miezi 6 au mwaka mmoja, lakini pia unaweza ukaandika ndani ya muda mfupi, inategemea na wakati huo uko katika hali gani, kwa sababu hii inspiration, kwa sababu inatoka kwenye moyo, sio mentally, sio jambo la akili.
Ngoma moja?
Kwa hiyo inategemea wakati huo niko katika mudi gani. Nikipata mudi nzuri basi, na sasa hivi tuna simu hizi smartphone, kwa hiyo ukipata idea haraka haraka unakimbia unaweka wazo lako vizuri, then unaendelea.
Mjomba, mimi nataka kufahamu ni madhara gani ambayo ushawahi kuyapata baada ya kutembea peku, na mara nyingi umekuwa ukizurura sana sehemu mbalimbali hususan kwenye kampeni ya Nyumba ni Choo. Madhara gani ambayo yashakukuta?
Mjomba, kwanza sio kuzurura. Kuzurura ni mtu ambaye anakwenda bila mpangilio, labda kuzunguka.
Kuzunguka.
Umeenda sehemu nyingi. Kwa hiyo mimi nimezunguka sehemu nyingi, hakuna madhara yoyote ambayo nawapa. Kama nilivyokuambia, na wanasayansi wanasema hivyo, kutembea peku ni afya. Ni afya kwa sababu kuna nerves ambazo zina mawe yanavyokuchoma, kwa hiyo yanafanya una recharge akili yako kutoka kwenye nyayo mpaka kwenye akili. Kwa umri wa miaka yangu ambayo nimetembea bila viatu, nakiri kabisa, nasema hadharani, sikuwahi kupata madhara yoyote, na ningewashauri pia watu watenge nusu saa au 1 hour watembee viatu, itawasaidia sana kiafya kabisa.
Watembee bila viatu.
Nataka nifanye kampeni maalum kabisa ya watu kutembea bila viatu. Yeah.
Sawa mjomba, na mimi utakuwa una familia na wewe. Vipi mama nyumbani? Ushawahi kumshawishi na yeye atembee bila viatu?
Mke wangu Bi Mariam Ali anatembea bila viatu, lakini sio kwa muda wote. Anatumia labda nusu saa au dakika 45 pale pale nyumbani katika uwanja wa nyumba. Watoto wangu ndio wamegoma, wanasema huo ni msimamo wako na sisi tuache na misimamo yetu. Kwa hiyo hao nimewaacha kwanza, nafikiri naendelea kuwashawishi taratibu. Watoto wangu kidogo ni watata, wamekataa kabisa kutembea bila viatu.
Watoto wamekataa kabisa. Sawa, watu wanaweza kukuchukulia kawaida sana mjomba, lakini naamini kabisa wewe ni mtu muhimu sana kwenye nchi yetu ya Tanzania na umefanya vitu vingi sana, hususan kampeni nyingi waga mara nyingi na kuona. Labda kwa watu ambao hawajui mjomba ana mafanikio gani sasa hivi. Kuna mtu anaweza kusema mjomba hana hata AC. Kuna lile ndinga limetua siku ya jana la Diamond Platnumz. Na tunaona mjomba yupo kwenye harakati nyingi sana. Vipi, tutarajia siku moja utalinunua gari?
Mjomba, mimi mafanikio yangu makubwa ni kujitambua. Nafikiri hivi vitu vya kushikika vipo tu, na siku tukipata nafasi tukitaka tuvielezee, Basi tutavielezea kwa faida ya watu tu kama sehemu ya msanii, lakini huwa sizungumzii kwenye upande wa vitu vya kushikika. Lakini mafanikio makubwa ni kutambua na kujua mimi ni nani, natakiwa kufanya nini kwa ajili gani.
Mjomba, ushawahi kuwaza kununua gari kama ambayo amenunua Diamond?
Nasema sijawahi kuwaza, nasema kama nikiitaka ipo tu, kwa sababu hizo hela zipo tu.
Ah? Ah, mjomba iko parefu ile.
Zipo mjomba.
Bilioni 1.5.
Mjomba zipo.
Kwa hiyo
Labda nafikiri tutaweza tukazungumza na benki siku moja, kama naweza nika print benki statement tukawapa mshee, muangalie, muone mjomba ana mtonyo wa kiasi gani.
ana kiasi gani?
Labda anaweza akawasaidia kwenye hilo.
Kwa maana hiyo mjomba ana mtonyo mrefu ambao kuna watu wengine hawafahamu kabisa. Yani mjomba yuko vizuri.
Mjomba mtonyo upo.
Mjomba mtonyo watu wakusikuchukulie poa kabisa.
Upo. Mjomba mtonyo upo. Naomba ujue tu kwamba mtonyo upo.
Sawa, mimi mjomba nataka uniambie kitu ambacho unajifunza kwa tasnia yetu hii ambayo inaendelea, aidha ya muziki lakini pia na Bongo Movie. Unafikiri wasanii wetu wanakosea wapi? Kwa sababu tunaona marumbano mengi sana huwa yanatokea kwa upande wao. Nini ambacho watu wanafeli?
Mjomba, kuna tofauti kati ya fani na maudhui. Fani ni kitu ambacho kinasherehesha maudhui. Maudhui ndio content yenyewe. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi, kwa sababu ya watu ya panic, wameona wajifiche kwenye fani kwa ajili ya kujificha, kutetea maudhui, kwamba hauwezi kufanya bila kiki, hauwezi kufanya bila kitu fulani. Kwa hiyo wanapoteza maudhui, lakini vile vitu vinakuwa haviwezi kuishi. Maisha yake yanakuwa ya muda mfupi, lakini wakati ni mapito tu haya. Wakati utapita, watu watarudi, kwa sababu maudhui ndio msingi. Ndio maana ilivyo kama culture, kama utamaduni. Hauwezi kuwa utamaduni wa mtu yoyote wa asili, hata kama kutapita nyakati za kiasi gani. Kwa hiyo mimi nachokiona hiki ni katika harakati za kujiami tu na maisha, lakini watu watarudi, kwa sababu hakuna kazi ya sanaa ambayo inaweza ikaenda kwa kuitumia kiki. Ni vitu haiwezi kwenda.
Haiwezi kwenda.
Ndio maana hata ukiangalia nyimbo zenyewe hazichukui miezi mitatu, hazichukui miezi sita, zinachuja.
Zinachuja.
Kwa hiyo wanakuwa wanafanya kutoa nyimbo kila siku. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja unakuta watu wametoa nyimbo 40, nyimbo 50. Kwa hiyo itafika wakati watu watatulia, kwa sababu uzuri audience inajua kitu kizuri na kitu kibaya. Kwa hiyo wanasikiliza kama Big G naenda, lakini watu wanasikiliza kazi kama za kina Mbaraka Mwinshehe, kazi kama za kina Mjomba Mpoto. Nikipata nauli imekaa muda mrefu, miaka mingi, lakini bado ukisikiliza leo unaiona, unaona maudhui yake bado yapo. Kwa hiyo ni swala la nyakati, kwa sababu wasanii tumekuwa wengi na dijitali imekuwa kubwa.
Mjomba, mimi ukiniambia nikutajie ngoma yako bora sana ambayo mimi mara nyingi huwa napenda kuisikiliza ni ngoma ya Adela, Nyosha Kidole. Wewe kwa upande wako ngoma yako bora ni ipi? Katika ngoma zako zote ambazo umeziachia, ngoma yako bora ni ipi mjomba?
Mimi ngoma yangu bora kabisa ni Asanteni kwa Kuja. Asanteni kwa Kuja ni haijawahi kufuata video na haijawahi kwenda sana, sijui kama watu wanaijua, lakini Asanteni kwa Kuja na Sizonje ni moja ya ngoma zangu muhimu sana nzuri ambazo nazipenda sana hata mimi mwenyewe. Huwa nazisikiza kama shabiki pia.
Sawa, ngoma unatumia miezi 6 kuiandika na mwisho wa siku inatokea dude na linaishi maisha yote. Neno moja kwa watu ambao wanakutazama kupitia Mbengo TV sasa hivi, na lipi ambalo unaweza kuwaambia?
Nachotaka kuambia ni kwamba kizuri cha kawaida kibaya, kibaya cha kawaida kizuri. Jambo lolote linapoanza kwa shamsham, ukilipa muda litakuwa la kawaida, ukilipa muda litakuwa baya. Kwa hiyo jambo lolote ukiona linaanza kwa shida, ukilipa muda litakuwa la kawaida, ukilipa muda litakuwa zuri.
Namalizia na ile kutoka kwa director. Tumeona Diamond Platnumz amenunua gari. Kwa upande wako watu wamekuwa wakimpinga sana kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza kwamba gari ni fake na nini ni used. Kwa upande wako ukiwa kama mjomba, uko kwenye tasnia muda mrefu sana, watu wanakutazama, lakini umekuwa ukitoa ngoma za kujifunza na zenye maono makubwa kwa nchi. Kipi ambacho unaweza kukitazama sasa kwa Diamond? Neno moja kwa gari ambayo amenunua Diamond.
Ukiona tangazo limechanwa ujue limeshasomwa.
Mjomba, sisi watu wa vichwa vidogo hivi. Bwana, ukiona tangazo limechanwa ujue limesomwa. Ni mjomba.